Marehemu Lazaro alijaliwa kupata watoto 55. Watoto wa kiume walikuwa ni 34 na watoto wa kike walikuwa 21. Marehemu Lazaro alijaliwa pia kupata wajukuu 397 na Mungu pia alimjalia kupata vitukuu 390. Na hadi mauti ilipompata alikuwa na vilembwe 34.
Babu alikuwa anategemea sana miti shamba, na hata hivi sasa aliishi miaka hiyo yote akitumia miti shamba. Sina hospitali ambayo naamini kabisa yeye alikwenda kwa ajili ya ugonjwa fulani, hapana. Ni kwa ajili tu labda alikwenda kipindi moja baada ya macho yake kuwa kidogo hayaoni kwa sababu ya uzee, si kwa ugonjwa. Akaenda akafanyiwa maabara, akachanjwa ile macho akapata kuona tena. Hiyo ndo basi.
Sijawahi kuwa na kumbukumbu kwamba tumefika 51. Na niseme hatujuani, mimi binafsi siwajui wote. Nimekuja kusikia leo.
Wajukuu je, unawatambua wajukuu? Maanake wajukuu wako 300 na.
Kwa kweli nisitoe uongo. Swala la wajukuu, mimi nadhani nachukua tu watoto nikiwaona tu najifananisha mimi mwenyewe nilivyo, au nafananisha na kakaangu mwingine, au nafananisha na babu, ndio naweza kuwa nawafahamu. Lakini niseme kwamba nawajua, sio kweli, siwajui kwa kweli, yani siwafahamu. Ndugu zangu wenyewe siwajui, itakuwa wajukuu siwajui zaidi.
Nikwambie leo siri
Kake ayieu taata naaliki emikio amu
ambayo itakusaidia
emikio nekindim ataretoki.
kwa ajili ya kuishi miaka tena miaka mizuri. Huu ulimwengu ambao huyu babu alikuwa anakaa
Ore enakop apa natotonie ele kakui kulo arin aabanji
ndio ambao na sisi tunakaa, sio?
ina ake taata siyiok kitii.
Magonjwa hayo hayo tu yako kwa hii hewa tunayovuta sote.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.